Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwaka huu tutakuwa na mkutano mkuu wa Chama cha Madaktari Tanzania, ni mkutano wa 50 ambao utafanyika Dodoma kuanzia tarehe 24 mpaka 26. Na mada kuu katika mkutano huu itakuwa tunazungumzia malengo endelevu ya milenia, lakini tukizungumzia uweledi na maendeleo ya viwanda katika sekta ya afya kuelekea katika kupata huduma afya kwa wote, wanaita Universal Health Coverage, ambayo hii ni slogan ya WHO. Kwa hiyo tutakuwa na huo mkutano kwa siku tatu na tunategemea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa mgeni rasmi. Na tunategemea madaktari na wadau mbalimbali wa afya kutoka sehemu mbalimbali za nchi na nje ya nchi kushiriki kwenye huo mkutano. Na kabla huo mkutano tutakuwa na huduma kwa jamii ambao tutatoa huduma ya upimaji wa magonjwa mbalimbali, lakini pia tutakuwa na kambi ya upasuaji katika halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa pamoja na Dodoma. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi ambao watakuwepo, watahitaji huduma zetu, watatuona pale kuanzia tarehe 21, 22 na 23 tutakuwa Mpwapwa. Kwa hiyo katika mkutano huu kama nilivyosema, tunategemea wadau mbalimbali, wenye viwanda wanakuja kuelezea maendeleo yao, wizara tofauti, wizara ya viwanda na biashara, wizara ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, TAMISEMI, pamoja na wadau wengine ambao hospitali mbalimbali na sekta nyingine pia watakuja kutuelezea namna mbalimbali. Kwa mfano tunazungumzia masuala ya viwanda na tumefikia wapi kama nchi na malengo yetu ni nini na changamoto ambazo tunaziona, lakini fursa ni zipi katika nafasi hiyo ya kuweza kuwekeza katika viwanda vya madawa na vifaa tiba ili kuweza kupata huduma bora kwa wananchi. Na kama tunavyosema tunataka tuende kwenye universal health coverage, yani huduma ya afya kwa wote. Kwa hiyo tuje tuone, tujadiliane kama sisi Tanzania tumefikia wapi na tunataka tuelekee wapi na namna gani sasa sisi tunajipanga kama taifa kuweza kufikia malengo haya ya universal health coverage, lakini tuangalie pia na uweledi katika kufika huko, kwa sababu tunajua kuna changamoto nyingi pia katika uwekezaji na utoaji wa huduma za afya. Kuna changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunataka tu discuss pia kuhusu uweledi katika hii taaluma. Lakini malengo yote haya, mambo yote yanakuwa centered au yanaangalia upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wananchi. Kwa hiyo yote ambayo tutajadili tuna focus hapo, tuna namna gani tunawapatia wananchi huduma bora za afya.